Habari kutoka Wahubiri Wadogo TV. Msomaji wako ni Grace Daudi. Kwanza muhtasari. Ufunguzi wa kambi la watoto mtaa Mwasonga 2025. Walimu na wakufunzi katika kambi letu la watoto. Mafunzo na masomo yaliyotolewa katika kambi letu la watoto. Chakula na mapambo katika kambi letu la watoto. Changamoto na mibaraka katika kambi letu la watoto.
Kwa neema ya Mungu tulifungua makambi yetu ya watoto mtaa Mwasonga tarehe 6 mwezi wa 9 2025 tukiongozwa na mwalimu wetu mgeni Mwalimu Thomas Katoyo. Tulifungua kambi letu kwa paredi makini. Tuliongozwa na vyama vitatu. Chama cha kwanza kilikuwa chama cha Adventure, chama cha pili kilikuwa chama cha Pathfinder na chama cha tatu kilikuwa chama cha vijana wakubwa wa EA. Tuliongozwa na mwalimu wetu Mwalimu Thomas Constantine.
Hey! Ngupene! Gusa! Ngupene! Gusa! Chacha! Geuka! Chacha! Geuka! Rio! Geuka!
Mtazamaji, nikiripoti kutoka eneo la tukio Mwasonga. Hapa ndipo makambi yalipofanyikia. Unaona kambi la watoto humo, watoto ndo walipofanyia makambi na kule kwa wakubwa. Mtaa wetu umezungukwa na migodi kama hivyo panavyoonekana, ukiona anavyoendelea. Nikiripoti kutoka eneo la tukio, mimi ni mwanahabari wako Roda Zakaria kutoka Wahubiri Wadogo TV.
Nyumbani, kuchagua marafiki wabaya inaweza kupelekea wewe mwenyewe kuondoka wapi? Nyumbani na kwenda kuishi kwenye maisha magumu ya wapi? Ya mitaani. Amnoni na Yonadabu.
Letu la watoto limebarikiwa kuwa na walimu wageni ambao ni Madam Lydia kutoka Kimwani na Teacher Thomas kutoka Tambani na walimu wenyeji ambao tulikuwa nao ambao ni Madam Joyce Sospita na Thomas Constantini. Masa Jalangi.
Nikiripoti kutoka eneo la tukio kambi la watoto mtaa Mwasonga 2025. Mimi Esther Chimbala kutoka Wahubiri Wadogo TV.
Mwandishi wetu Esther Chimbala. Katika makambi yetu tulijifunza masomo mbalimbali. Je, unataka kuyajua? Ungana na mwandishi wetu Jageno Ogada.
Vyombo. Mama akishamaliza tu kuosha vyombo tayari umeshapona. Au unaambiwa kachote maji. Maji si yamekatika, kavute maji kisimani. Mama, mimi kichwa kinauma nikiinama hivi.
Kwa neema ya Mungu tulipoamka asubuhi saa 2 asubuhi tuliimba nyimbo, tukafanya maombi na tukatawanyika katika madarasa yetu. Tulijifunza somo ambalo linasema karama za Roho kutoka wapi. Tulipomaliza kujifunza tukatawanyika tukaenda kanisani kusali.
Tulipomaliza kusali tulienda kula chakula, na tulipomaliza kula tuliimba tena na tukaomba, tukafanya maombi. Tulipomaliza tukatawanyika kwenda katika madarasa yetu. Tulijifunza somo ambalo linasema mtazamo. Tulipomaliza tulitawanyika tukaingia kanisani na tukasoma somo linaloitwa unabii, na pia tukacheza Bible game. Tulipomaliza tulisali na tulipomaliza kusali tulitawanyika kwenda manyumbani kwetu. Nikiripoti kutoka kanisa la Mwasonga, mimi ni ripota wako Jageno Ogada kutoka Wahubiri Wadogo.
Sherehe yoyote tunafahamu ni lazima kuwepo na chakula au mapambo. Ili kupata taarifa zaidi, ungana na mwandishi wetu Edison Elenesti.
Katika makambi haya kulikopo na chakula, watoto walikula ubwabwa, maharage, ugali, mboga za majani, na pia tulikopo na mapambo mfano maputo, maua na kuendelea.
Nikiripoti katika eneo la tukio, ni mimi mwanahabari wako Elson Ernest wa Wahubiri Wadogo TV.
Mafanikio ni sehemu ya maisha yetu. Ili kupata taarifa zaidi, ungana na mwandishi wetu Elson Ernest.
Katika makambi haya kulikuwa changamoto mbalimbali, mojawapo ni watoto kuchelewa kufika kanisani, cha pili ni watoto kupasua maputo na kuharibu vitu hapa kanisani. Katika makambi haya tunashukuru sana walimu wetu kwa kuwa walitufundisha vizuri na wakatuelimisha na wakapamba kanisa la watoto.
Kwanza taarifa ya habari.